Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunawakaribisha tena kwenye tiba ya Kiislamu. Mazungumzo yetu kama tulivyokuwa nayo ni kuhusiana na sawiq, na tumefikia mazungumzo ambayo yanahusu sawiq inayoitwa sawiku ya shair. Sawiq ya shair yani bale. Na tumejua katika kipindi kilichotangulia, tulijua ya kwamba vipi mtu anatayarisha sawiq ya shairi. Tulisema ya kwamba inakaangwa bila mafuta, lakini kwanza unachukua mbegu za nini za shairi, alafu unazisaga. Ukishasaga unatenganisha ile ambayo ni nzito, ambayo ni wishwa, unafanya nini? Unaiweka kando, na hii nyingine ambayo ni laini, unga unga zaidi, una nini, ukaanga ikiwa peke yake, na hii nyingine unakaanga pia ikiwa peke yake, alafu kisha unaunganisha baadaye na kusaga mara nyingine ili iweze kuwa laini. Sasa hiyo ndio sawiki, na tumetaja baadhi ya matibabu. Tumesema inatibu ugonjwa wa kisukari, lakini tunaposema ya kwamba inatibu kisukari haimaanishi ya kwamba ndiyo dawa tu peke yake unayotumia. Kuna dawa nyinginezo ambazo pia zinahitajika mtu aweze kutumia katika matibabu haya, na hii ni mojawapo ambayo faida yake ni hiyo ambayo tumeelezea. Mwenyezi Mungu akitujalia, labda katika vikao vitakavyokuja, labda tutakuja pia tuelezee vipi kutibu baadhi ya magonjwa, yani tukielezea ugonjwa wenyewe na matibabu yake ambayo yako mtu anaweza kujitibu mwenyewe insha Allah, ikiwa dawa ataweza kuzipata ambazo zitakuwa zimetajwa kwenye hadithi tukufu. Sasa na tukiendelea na matibabu ya sawik, faida zake, miongoni mwa faida pia ambazo ziko ni kwamba faida za sawiki ya shairi ni kwamba, tukiendelea, ni kwamba inaipa tumbo nguvu, au tuseme utumbo unapata nguvu, tumbo yako inapata nguvu. Na mtu ambaye ana udhaifu kama watu ambao labda amekuwa na magonjwa dhaifu nini ambayo anadhoofisha tumbo lake, kama vile pia wazee, mtu anapokuwa umri wake umesonga mbele, tumbo lake linakuwa dhaifu na anakuwa labda kila kitu ambacho ni kizito kinakuwa kinamsumbua katika usagaji wake, na hii akitumia hii inapatia nguvu tumbo lake, linakuwa lina uwezo wa kusaga chakula kwa njia nzuri. Na hata kama vile tulivyoelezea kule nyuma, tulisema ya kwamba kwa mtu akiwa na njaa inampatia shibe, na kwa mtu ambaye ana shibe inamsaidia nini kula nini kusaga chakula ambacho alichokula. Sasa hii ni faida moja ambayo ipo, inaipa nini inaipa tumbo nguvu katika na nini, na akawa mtu anaweza kusaga chakula chake kwa wepesi. Na pia inaosha au inaondosha kwenye tumbo kitu ambacho kinaitwa safra na sauda. Safra na sauda ni tulisema, tushaizungumza mara nyingi kuhusiana. Safra ni mojawapo ya mizaji ambazo zipo kwenye mwili. Kuna unapokula vyakula fulani safra inazidi, kuna vitu vinazidisha safra, kuna vitu ambavyo vinazidisha sauda. Sasa inapokuwa una nini, unapokula hii inakupunguzia safra ambayo imezidi kwenye mwili au sauda ambayo imezidi, na safra na sauda inalete ugonjwa kwenye mwili. Magonjwa kama tulivyosema yanatokana na vitu hivi. Na pia vile vile inaondosha rutuba ya ziada kwenye mwili na nini, inaiondosha kabisa kwenye mwili na mwili unakuwa sawa. Kwa hivyo inaondosha pia rutuba ambayo imezidi. Jambo jingine pia vile vile ambalo linapatikana kutokana na hii, inatibu kitu gani? Ni kwamba hii tofauti na sawiki ya ngano ambayo tulielezea kule nyuma, Hii ni kwamba mtu anapoitumia inamfanya mwili wake unakuwa mwembamba, yani anakonda anapoitumia, hususan inapokuwa ni nini, ni kavu, hasa asubuhi. Kwa mtu ambaye labda mwili wake umejaa, amenona na anapenda kupunguza, aweza akaitumia hii asubuhi, kila asubuhi anaitumia bila ya kutumia chochote kingine. Yani kitu cha kwanza anachotumia ni hii, na asichanganye na maji, asichanganye na mafuta. Hii akiitumia itamsaidia. Na pia vizuri asiharakishe baada ya kuitumia, yani labda ukawa umeitumia hii alafu mara moja baada ya hapo hapo ukanywa chai ukala chai, bado hata haijafika kwenye tumbo, itakuwa faida yake ambayo inakusudiwa haitafikia, ni kana kwamba bado umechanganya huko nje. Kwa hivyo vizuri ni kwamba ukishaila unaipatia kama dakika 15 kwa mfano, alafu ndio kama utakula nini breakfast yako au kitu kingine ukile baada ya hapo. Lakini unapoitumia uitumie ikiwa kavu, inapunguza na kuondoa mafuta yaliyoko kwenye mwili. Tofauti na sawiki ya ngano, kwa mtu ambaye ni mwembamba, amekonda, anahitaji kunona, yeye ni vizuri aitumie ile na atumie sawiki ya nini ya ngano. Ile inanonesha, inapatia mtu nyama, inapatia mtu mwili na anakuwa ni mnene zaidi. Sasa akitumia ile kwa kuchanganya na maji na atumie pia na sukari, hii inasaidia nini? Kunonesha mtu, na hata kwa watoto pia ni nzuri kwa njia kama hiyo. Jambo la tano ambalo au la sita katika nukta ambazo zipo ni kwamba faida zile zinazopatikana ni kwamba inasaga hasa chakula, hususan vichwa mtu anapokula. Kuna kawaida kichwa cha ng'ombe, kichwa cha mbuzi, kichwa cha kondoo. Mtu anapopika na akawa amekula kichwa kile na supu ile yake, kuna hiyo ada ambayo watu baada ya kuchinja wanachukua kichwa wanakifanya vile, wanakichemsha na anakinywa, anakila kile kichwa na kunywa supu yake. Hii ni vizuri sana ikiwa baada ya kumaliza awe atatumia sawiki kama hii kavu, lakini asichanganye na kitu kingine, atumie sawiki ambayo ni kavu. Hii itasaidia kusaga, kwa sababu chakula kama hiki ni kizito na kikiingia ili kiweze kusagika, inakuwa ni vizuri mtu akitumia hii, itasaidia katika kusaga kwa njia nzuri. Na kama tulivyoelezea pia katika nukta ambazo tulitaja huko nyuma, mtu anapotumia kimfano kitu supu kama hii, amekunywa supu ambaye ni nzito, mafuta yapo mengi, usinywe maji kamwe, inabadilika inakuwa ni sumu kwako, ina madhara. Usinywe chai nini cha maji baada ya kunywa supu yenye mafuta, supu nzito. Hii mtu anakatazwa kikinini, kiafya itakuwa ina madhara. Na kitu kizuri ni hiki ambacho tumetaja, mtu atumie sawiki ambayo ni kavu ya nini, ya shairi. Jambo jingine ambalo pia katika faida zinazopatikana ni kwamba itakupatia vitu fulani ambavyo vinapatikana kwenye hii sawiki. Tumesema mwanzo katika kikao kilichotangulia ya kwamba, na nielezee tu baadhi ya mambo ambayo yanapatikana kwenye tulipoelezea kuhusu anatomy au maumbile na umbo la nini, la mbegu la shairi, na vile vile ndio hivyo hivyo kama vile ilivyo katika mbegu ya ngano. Tulisema ya kwamba kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza ambacho kipo ni kwamba kuna ngozi ya juu au kuna ganda la juu ambalo linahifadhi hii mbegu, na hii ndani yake kuna vitu ambavyo kufatana na tiba ya kisasa ndani yake kunapatikana fibers, fiber iko kwa wingi. Pili, kuna vitamin B nyingi zinapatikana ndani yake. Kuna kitu ambacho kinaitwa trace minerals, hizi zinapatikana kwenye nini? Kwenye ganda hili ambalo la juu ambalo huchukuliwa na kutupwa au kutengwa, ambalo hatulipati mtu anapoenda kupata unga ambao umesagwa na umekuwa mweupe. Sasa hiki kitu mojawapo ya faida ambazo zinapatikana. Faida nyingine ambayo inapatikana ni au sehemu ya pili ambayo ipo ya ndani ambayo tulisema inaitwa jam. Na jam hatumaanishi, tusije tukaelewa ya kwamba jam yani ni germs, yani bakteria. La, jam inaitwa jam kwa sababu ya kuwa yenyewe ndio ina germinate, yani hapo ndipo mbegu hukulia na nini mmea hutokea pale. Sasa hiyo sehemu ya jam ndani hapo ndio kumebeba vyakula vingi ndani yake. Mwanzo kabisa tunapata vitamin B zile ambazo ziko zote, kuna B1, kuna B2, kuna B3, kuna B5, kuna B6, B7, B9, B12, zote zinapatikana katika hii sehemu. Na pia vile vile katika hii sehemu kunapatikana vitamin E, na pia vile vile kama pia ilivyo katika ile wishwa ya juu bran, pia vile vile kunapatikana trace minerals ambazo zinakuwa zipo. Sasa na katika hii sehemu nyingine kuna na pia vile vile kuna antioxidants, kuna mafuta ambayo tunaita healthy fats zinapatikana kwenye sehemu hii. Na kwa upande wa kile kiungo cha ndani ambacho tulisema kinaitwa endosperm, hiki ndio kiungo kinabeba faida zile za nguvu, energy ndio zinapatikana. Kama ndani yake kuna carbohydrates ambazo ndio nyingi zaidi, kuanzia takriban 80%, yani asilimia 80 mpaka asilimia 85 ya faida zote ambazo zinazopatikana kwenye hii ziko kwenye ni carbohydrates peke yake ambazo zinapatikana. Na hii na ndio sababu shida ya kisukari, tunapokuwa tumetoa hivi vitu vingine tunabakisha hii ambayo peke yake ndio faida ambayo inapatikana, ambayo inazidisha kwenye mwili kisukari na magonjwa kama hayo. Ndani yake pia kuna protein kidogo, kuna pia vitamin B kidogo ziko ndani yake, na pia vile vile kuna baadhi ya fiber ambayo ndani yake. Sasa kitu ambacho tulikuwa kitaka kuashiria ni kwamba ndani ya hii unapotumia hii ambayo tumetaja sawiki ya shairi, unapata hizi vitamin zote na vitu vyote ambavyo viko ambavyo vinasaidia kabisa. Faida nyingine, hata ingawa ndio wakati umetuwahi, lakini kwa vile zimebaki tu nukta mbili nielezee ni kwamba kwa mtu ambaye ana shida ya harara, ana joto kwenye mwili kupita kiasi, yani kuna joto ambalo linatokana na homa au kwa mfano malaria. Wakati mwingine mtu anapatwa na joto sana. Mtu anapoitumia hii inasaidia kupunguza hili joto, lakini kwa sharti aitumie kama chakula, anaitumia kwa wingi kama chakula. Na pia vile vile faida nyingine ambayo ipo katika faida ambazo zinafaidika inapatikana kutokana na hii, inatibu ugonjwa wa ukoma. Ukoma ambao mwili huwa unakuwa mweupe kwenye nini, mtu ana damu nini, ngozi inatoka inabadilika inakuwa nyeupe, na wengine hubadilika karibu mwili mzima unakuwa na hali kama hii. Sasa hii kwa kutumia inatibu ugonjwa wa ukoma. Tufikie hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.